Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Fajaza Allahu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'd, fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Na'udhu billahi min adhabin nar. Ikhwani fillahi ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe tukiwa bado tunatumia neema ya uhai. Ikiwa neema ya uhai, ikiwa ni neema ya afya, vyovyote itakavyokuwa, lakini bado unatumia neema za Mwenyezi Mungu. Na yeyote mwenye kutumia neema za Mwenyezi Mungu hana budi kutoa shukurani ili Mwenyezi Mungu akupe nyingine zaidi ya hizo. Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, na ikiwa mtanishukuru juu ya neema zangu nilizowapa, basi nitawazidishia neema nyingine. Na hakuna neema bora katika huu hai baada ya neema ya Uislamu na iman kama neema ya afya. Unapopoa afya, manake umetunikiwa kitu kikubwa mno, kwa sababu kupitia afya unaweza kumtii Allah na kupitia afya unaweza kumwasi Allah. Na mara nyingi wanaofanya maasi ni wengi wenye afya, au tunapokuwa na afya mara nyingi tunafanya maasi kuliko taa. Kwa hiyo unapopata neema ya afya umepata kitu kikubwa mno. Ndio maana Ali radhiallahu anhu anasema lakad dhuktu tayyibatin kullaha, kwa hakika nimeonja matamu matamu yote, falam ajidu khairan au atyab min al-afia, lakini sijawahi kuona kitu bora na kilicho kitamu zaidi kama kuwa na afya njema. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ambao tuna afya njema, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie wapone. Allahumma amina. Ikhwani fillahi ta'ala, ujumbe wetu wa leo ningependa tukumbushane kuhusiana na siku miongoni mwa siku kuu. Na naposema siku kuu simaanishi ya Idul Fitri wala Idul Adha ambazo tumezizoea, wala yaumul Jumaa, wala sio siku ya Ijumaa. Ni yaumun adhim, siku ambayo ni kuu, siku ambayo yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ikisha baadaye wahesabiwe. Sasa ikiwa ndugu yangu unaisahau hii siku, basi tambua siku hii haikusahau wewe. Unatakiwa unapotembea, unapolala, unapokaa na kila unachokifanya, basi tambua kwamba nyuma yako kuna siku moja nzito sana inakusubiri. Hakuna budi, lazima itakufika tu. Hii ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani kwa majina mbalimbali, ameitaja ndani ya Qur'ani kwa matokeo mbalimbali. Miongoni mwa hayo anasema yauma tubila sarair, siku ambayo zitadhihirishwa siri za waja. Kama ulikuwa unafanya mali yako kwa siri, ikiwa ni mbaya, ukahisi kwamba hakuna anayekuona, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Pia Mwenyezi Mungu anasema siku hii itabadilishwa ardhi, itabadilishwa mbingu, ziwe namna nyingine tofauti na zile ambazo wamezoea wanadamu na majini. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Mungu akasema tena hiyo ni siku ambayo waja wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi uisahau siku hii? Ikiwa utasahau basi tambua la yansaka, siku hii haikusahau wewe. Ikhwani fillah, Tunapoizungumzia kiyama ama tunapokizungumzia kiyama, basi alqiyama qiyamatani, kiyama kipo cha aina mbili, qiyamatu sughra wa qiyamatu lkubra, yani kiyama kidogo na kiyama kikubwa. Kiyama kidogo ni kipi na kikubwa ni kipi? Qiyamatu sughra ama kiyama kidogo, hiya mautul insan, ni kule kufa kwa mwanadamu. Manake idha mata linsan qad qamat qiyamatuhu, mwanadamu anapokufa akaondoka katika ulimwengu huu, basi huyo tayari kiama chake kishasimama. Kwa hiyo kama tulikuwa na baba, tulikuwa na babu, tulikuwa na rafiki ama mtu ambaye alikuwa tunampenda mno, basi kad qamat qiyamatuhum, hao wote kiama chao tayari kishasimama, lakini ni kiama kidogo. Kiama kikubwa je, ni kipi? Ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitakachokuwa ndio msiba mkubwa kuliko misiba yote ulimwenguni. Ndio kiama ambacho kitawafanya wanadamu nyoyo zao ziwe na hofu, kwa sababu ni tayari hapo Mwenyezi Mungu anawaandaa kwa ajili ya kuwasimamisha, anawaandaa kwa ajili ya kuwahesabu, anawaandaa kwa ajili ya kuyalipa yale matendo ambayo wameyatenda katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anasimulia siku hii, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nufikha fi ssur wa nufikha fi ssuri fasa'ika man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah. Na litapulizwa parapanda la siku ya Kiyama, litapulizwa baragumu na malaika Israfil, fasaika man fi samawati wa man fil ard, kisha vife vile ambavyo vilivyokuwa mbinguni, vile ambavyo vilivyokuwa ardhini, vyote vitakufa, illa man shaa Allah, isipokuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka visife, basi hivyo havitokufa. Baadhi ya wanaotafsir Qur'an, wafasirin, wanasema miongoni mwa vitu ambavyo havitokufa siku ya Kiyama, miongoni mwao ni malaika Jibril, malaika Israfil, malakul mauti na malaika Mikail na baadhi ya viumbe ambao wanawajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo illa man shaa Allah, isipokuwa vile ambavyo atataka Allah visife havitokufa, miongoni mwao ni hivyo. Kwa hivyo vilivyobakia vyote vitakwenda, vyote vitaangamia, vyote vitatoweka katika ardhi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii siku ni siku nzito mno. Litakapopulizwa baragumu na malaika Israfil, basi wanadamu, majini na viumbe ambao tunawajua na hatuwajui wote watakufa, hakuna atakayebaki. Kama ulikuwa na mali nyingi hapo duniani ukajizuia kutoa zaka, ukazuia kutoa haki ya mali yako, manake mali hiyo utaiacha. Kama ulikuwa unampenda mtu, ikiwa kwa kheri, ikiwa kwa shari, utamuacha. Kama ulikuwa na uadui, kama ulikuwa ukiwafanyia watu mabaya, ukiwakwangia usiku, ukiwafanyia kila baya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, basi siku hiyo utakufa, kisha baadaye utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Waislamu, unapokaa tambua kwamba hii siku ipo nyuma yako. Hii sio siku ya kusahaulika. Siku hiyo baada ya malaika Israfili kupuliza baragumu, baada ya viumbe wote kufa, dunia itabakia tupu, itakuwa haina kiumbe, hakutosikilikana hata ile nyayo wala mtikisiko wala sauti ya mtu, isipokuwa itakuwa kimya kama kwamba haikuwa na watu hapo kabla. Baada ya hapo Allah ataigeukia dunia na kuiuliza, ya dunia, ewe dunia, ewe dunia, aina aljabab, aina aljababira, wako wapi wale watu ambao wenye kiburi walikuwa katika wewe? Aina abnau aljababira, wako wapi watoto ambao wazee wao walikuwa na viburi na wao wenyewe wakawa na viburi kuwaonea wengine? Aina almuluk wa abnai almuluk, wako wapi wafalme pamoja na watoto wa kifalme ambao walihisi kwamba hawatokufa, wakiwafanya watu kama kwamba ni watumwa, wakiwafanya watu kama kwamba ni punda, kwa kuwadhalilisha, sababu tu Mwenyezi Mungu amewainua. Wako wapi hao? Dunia itabakia kuwa kimya. Atauliza Allah, limanil mulku alyawm, leo ufalme ni wa nani? Ufalme ni wa nani leo? Dunia itabakia kimya kwa sababu hamna ambaye ataweza kujibu, wote wameshakufa.
Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupita muda fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ataleta mvua. Baada ya mvua hii kuja, itaotesha miili ile ambayo imekaa na kuoza, ambayo ipo mifupa na mifupa iliyosagika. Allah ataleta mvua, mvua hiyo itaotesha miili ile kama unavyootesha mmea. Mtume anasema mwili wote utaoza isipokuwa kiungo kimoja kidogo, kipande kimoja cha nyama kidogo kilichokuwepo katikati hapa ya kiuno. Kwa hiyo hicho hakitaoza, na hicho ndio itakuwa sababu ya mwanadamu kurudi upya katika uhai wake. Atarudi akiwa na vidole vyake vyote kamili, atarudi akiwa na kucha zake zile zile, ngozi yake, kila kitu kilichokuwepo sehemu yake kitarudi vile vile. Naam, ayahsabu al-insanu an lan najma idhama. Allah anasema kuna watu walikuwa wanapinga kwamba hakuna kiyama. Hivi kweli tutakapokuwa sisi tumeoza na tukawa mifupa iliyosagika, Mungu ataturejesha tena kuwa hai? Allah anambia naam. Wanadhani kwamba hatuwezi sisi an-najma idhama, kuikusanya mifupa yao kuirejesha katika hali ya kawaida. Leo tunaikusanya, na kweli Allah ataikusanya siku hiyo, mwanadamu atarudi kama alivyokuwa. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tamake hao wote baada ya kupigwa parapanda la pili wakasimama wote wanatazama nini kitatokea. Siku hiyo wanasimama wanakuta ardhi ni nyingine kabisa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, watakuta ardhi ni nyingine ya fedha, ardhi ni nyingine ya chuma, na watakuta ni mbingu iko namna nyingine. Wanakuta ni ardhi ambayo haina bonde, haina mlima, imenyoka sawa sawa, haina mchanga, haina majani, ni ardhi ambayo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo mwanadamu hapo, mwenye kujiuma kidole atajiuma kidole, mwenye kulia akajuta atajuta, lakini wapi majuto yetomfaa mtu siku hiyo, haitomfaa mtu kabisa. Basi baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha malaika Jibril awachunge watu wale na wapeleke katika uwanja wa mahshari. Kwa hiyo hapo watu watachungwa chungwa, malaika wakiwa wamepanga safu kama Mwenyezi Mungu anavyosimulia katika suratu Nabai kwamba yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama ruh almalaikatu Jibril, malaika Jibril atasimama akiwa na malaika wenzake hali ya kuwa wamepanga safu, wakiwa wanawapanga watu wengine wanadamu pamoja na majini kuelekeza katika uwanja wa mahshari. Kwa hiyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku atasimama ruh malaika Jibril akiwa na malaika wengine. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaa katika kiti chake cha enzi al-Arsh. Baada ya hapo ataanza kuwahukumu waja, ataitwa mmoja mmoja na kuhesabiwa siku hiyo. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah atazungumza na waja wake, walaisa bainahu wa bainahum tarjuman, na hakutokuwa baina ya Allah na waja hao wa kutafsiri lugha. Manake lugha zao watakuwa wakiongea na lugha hizo wakifahamiana. Kwa hiyo hesabu itaanza. Mmoja katika washairi anasema, tadhakkaru yauma taqufu inda Allahi uriyana, tadhakkaru wuqufuka yauma al-ardi uriyana, ikumbuke siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wafalme wa wafalme, uriyanan, ukiwa uchi kabisa wa mnyama. Utasimamishwa hapo ukiwa utupu, mustawhishan kalkahshai hairana, ukiwa na hofu, ukiwa na hofu na kuogopa kwa ile ambao umeyatanguliza katika mabaya. Annaru talhabu min ghaidhin wa min hanakin, ukiangalia kushotoni kwako kuna moto unandirima, kuna moto unakuita kwa jina lako, tena ukiwa na hasira na wewe, takadu tamayyazu min alghaidh, ukiwa unafukafuka kwa hasira kukutamani mtu kama wewe ule mwasi Mwenyezi Mungu. Kwa tadhakkaru wuqufuka yawma al-ardi uriyana mustawhishan kalkahshai hayrana annaru talhabu min ghaidhin wa min hanakin ala al-isatu wa rabbul arshi ghadbana. Siku hiyo baada ya Mwenyezi Mungu kumsimamisha mja huyo mbele yake, atamwambia ikra kitabaka, soma kitabu chako, soma.
Kafa binafsika alyawma hasiba, nafsi yako leo inakutosha mwenyewe kujihesabu. Maana nikiwaita malaika wangu utahisi umeonewa kabisa. Hebu kisome mwenyewe kitabu chako, kisha undhur, tazama katika hicho kitabu, kuna sehemu yoyote malaika wangu wamekudhulumu? Kuna sehemu yoyote ambayo malaika wangu pengine walikuonea? Lakini mja atakisoma, anasema falamma qara'ata walam tunkiru qira'atahu, baada ya kukisoma mwanadamu na akajua kama kweli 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 haya yaliyoandikwa yote yamo, yote ndo yale yale niliyoyafanya, basi hapo ataita majuto, atasema ya laitani kuntu turaba, bora ningekuwa mchanga leo. Lakini wapi, majuto yatofaa kitu. Maana ndo siku ulipewa duniani kwamba uzitumie vizuri, na watu kila kukicha mashehe wakikuhadharisha na siku hiyo, wakikuonya ujiandae na siku hiyo, lakini siku hiyo ukaipuuzia, ukaishi ukajiona kila ukiishi manake unaamka, muda upo bado, mimi sifi mpaka nitazeeka. Kumbe wapi, maisha ndivyo. Wanasema kifo ni kama kwamba unacheza game, hujui game lile utashinda ama utashindwa, ndivyo lilivyo. Kwa hiyo uliufanyia mchezo uhai wako ulimwenguni, siku ya siku hii ishakufika, unajuta. Nini kikufai? Hakikufai kitu. Allah tasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, mchukueni mfungeni pingu kisha mtieni katika moto wa Jahannam. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, huyu alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Akikumbusha kuhusu swala anasema yeye kila mmoja na kaburi lake, kaswali, kwani sijui kama kuna ibada ya swala? Huyu ndio alikuwa akisema hivi, bwana, sasa hivi sio time ya kuangalia mpira, tukaswalini. Anasema hapana, kwani sijui, kwani si nikimaliza nitaenda kuswali? Yani kama kwamba na miadi na malakul mauti kwamba mimi sitokufa mpaka nimalize kuangalia mpira au nimalize kusali. Kumbe hawajui kwamba anna almauti yati baghtatan, kifo kinakuja kwa ghafla, hakichagui mdogo wala mkubwa, hakichagui upo mzima wala mgonjwa, vyovyote utakapokuwa kifo kinakuja. Kwa hiyo tunapopewa tahadhari, tunapoonywa na watu wa da'wa, basi tusidharau, tusidharau kabisa. Tutakuja kujuta siku ambayo majuto hayatofaa kitu. Ni ajabu leo hii Waislamu, tena Waislamu kwa Waislamu, utakuta shehe fulani anapita ama mtu fulani anajulikana kama muhadhiri katika mtaa ama mji, wanakonyezana, huyu anakuja sasa hivi atatuambia tukaswali, anakuja huyo. Wa idha marru bihim yataghamazun, wanapopita watu wema wanakonyezana, ndo huyo anakuja huyo, tuondoke hebu, usije katuambia tukaswali. Wanahisi kama kwamba wanamkomoa yule mtu, kumbe wanazikomoa nafsi zao wenyewe. Kwa ndugu yangu Muislamu, tadhakkaru wuqufuka yawma al-ardhi uriyana, ikumbuke siku yako utakayosimamishwa mbele ya Allah ukiwa ni mtupu, mustawhishan kalkahshai hairana, ukiwa na hofu unaogopa, hujui la kufanya siku hiyo. Annaru talhabu min ghaidhin wa min hanakin, utauona moto ukiwa na kuita kwa jina lako, ukiwa na hasira. Alal isatu wa rabbul arshi ghadbana, kwa yule mtu ambaye ni asi aliyomwasi Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa na Allah mwenyewe amemkasirikia mtu huyo. Kwa siku hiyo Allah atasema ikra kitabaka, soma kitabu chako. Ikra kitabaka, soma kitabu chako mja wangu. Kafa alyawma binafsi, alyawma nafsika hasiba, itakutosha nafsi yako mwenyewe kuwa ndio yenye kukuhesabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni siku nzito, inatosha hapa tulipokumbushana na tukaufanyia kazi ujumbe mfupi. Kwa hiyo ni siku ambayo katika maisha yako usisahau, kwa sababu haitokusahau wewe ukiwa utaisahau. Insha Allah, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.